Nikuulize, huwa unafua mashuka yako kila baada ya muda gani? Wataalamu wanapendekeza kufua na kupiga pasi mashuka kila baada ya wiki moja. Ndiyo, wiki moja. Je, kwa nini ufue na kupiga pasi kila baada ya wiki moja? Kwa sababu kitandani kwako kuna mamilioni ya bakteria, fungus, wadudu na virusi. Kitandani ndio mahali ambapo wanaweza kukua, kwani pamejaa jasho, mate, chembechembe za ngozi zilizokufa, na hiko ndio chakula chao. Mashuka ya kitandani pia ni kimbilio la bakteria. Watafiti katika taasisi ya Pasteur de Lille ya Ufaransa waligundua mashuka ya hospitali yamejaa bakteria wanaopatikana kwenye ngozi ya binadamu. Kwa nyumbani, mito na shuka zilizo na unyevunyevu kutokana na jasho hutoa mazingira bora kwa baadhi ya bakteria na fangasi kuzaliana. Je, unajua ni athari gani za kiafya unaweza kupata? Vijidudu hivyo na mabaki yake vinaweza kusababisha mzio, pumu, ukurutu na maambukizi kwenye pua.
Takriban nusu ya watu walio na pumu kali wana mzio na vimelea vinavyoweza kusababisha ugonjwa sugu wa mapafu. Na ikiwa ni mgonjwa au umetokwa na jasho jingi, unapaswa kufua kila baada ya siku 3 hadi 4. Je, wewe huwa unafua shuka kila baada ya muda gani? Haya, kafue hizo shuka rafiki.